Ili kuweza kufikisha ujumbe wa tukio lao kubwa ambalo linakuja tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka huu 2022. Kama nilivyosema, litakuja kwa jina la Twanga Pepeta Forever. Yaani hii Twanga Pepeta Forever inakuwa ni forever moja kwa moja. Na hapo hapo ni matukio yatakuwa ni mengi, na wataonyesha video yao mpya, wataonyesha kazi zao mpya ambazo wamezifanya katika kipindi cha mwaka huu mzima, na wataelezea kwa kifupi hatua na maendeleo ya Twanga Pepeta Band toka ilivyoanza mpaka mwisho. Kwa hiyo kutakuwa na ni kama vile kutakuwa na maonyesho tofauti, wataweka baadhi ya picha nini nini walikokwenda, yani na profile yao yote wataitangaza siku hiyo ambayo itakuwa ni ya tukio. Lakini hapo hapo tarehe 6 mwezi huu wao watafanya listening party kwa wadau wao. Watafanya listening party kwa wadau wao pale Meridian, na watakuwa na vitu ambavyo wanataka wameanza kuviweka katika mitandao ya kijamii ambavyo watavieleza siku hiyo ya Media Day. Ukitaka kuwapata kwenye Twitter watakuwa kwenye nani, siku ya Listen Part watavieleza kwamba ukitaka kutupata kwenye Instagram ingia hapa, ukitaka kutupata kwenye YouTube ingia hapa, kwenye Facebook ingia hapa, TikTok ingia hapa. Ni maendeleo ambayo sasa hivi kama mnavyojua kila kitu kiko kwenye mitandao zaidi kuliko ni ule mfumo wa zamani. Kwa hiyo hapa mbele yenu ninaye kiongozi na mkurugenzi wa Twanga Pepeta Entertainment ambaye ni Luizer Mbutu, na Luizer Mbutu ana cheo cha pili, yeye ndo mwenyekiti wa chama cha mziki nchini. Kwa hiyo yeye ataelezea kwa kifupi maendeleo ya bendi na nini wanatarajia kufanya na watafanya nini na vitu vyote kwa ujumla. Kwa hiyo mimi hapa leo ni kama ni mfunguaji wa kikao, nimwachie mkurugenzi aendelee, Luizer Mbutu na timu yake nzima.
Twanga Pepeta Live Band, Mama Asha Baraka. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, pumzi mpaka siku hii ya leo ambapo tuko mbele yenu kwa ajili ya kuongea na waandishi wa habari, lakini pia kupeleka habari katika umma wa Tanzania ya kwamba bendi ya Twanga Pepeta kila mara tunakuwa tukifanya uzinduzi wa albamu zetu, lakini kabla ya uzinduzi lazima tuongee kwanza na Watanzania ili kusudi kuambia nini kinakuja ndani ya Twanga Pepeta au kiko kitu gani kwa sasa hivi ndani ya bendi ya Twanga Pepeta.
Sauti ongeza.
Twanga Pepeta ni bendi ambayo imeanzishwa miaka 24 iliyopita, na mimi nikiwa ni mwanzilishi wa bendi ya Twanga Pepeta, nikiwa ni mwanamuziki wa kawaida na sasa ndiye CEO wa bendi ya Twanga Pepeta, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha muziki wa dance Tanzania cha Mudata. Tunamshukuru sana mama kwa kuendelea kuitunza bendi ya Twanga Pepeta. Tumepitia katika changamoto nyingi zikiwemo za kuondokewa na wanamuziki kila mara, lakini pia tuliweza kukabiliana na hiyo hali kwamba hatukuweza kusimamisha bendi hata siku moja toka ilivyoanzishwa miaka 24 iliyopita, haijawahi kusimama. Labda kama itokee changamoto za nchi, labda kiongozi wa nchi amefariki, ndio bendi ilisimama. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, lakini pia kipekee sana tunawashukuru wapenzi na wadau ambao wanaendelea kusapoti bendi ya Twanga Pepeta, lakini waandishi wa habari ambao tulikuwa nao toka tunaanza bendi ya Twanga Pepeta mpaka leo, lakini pia wamekuja vizazi vipya ndani ya tasnia ya habari, nao pia wameendelea kusapoti bendi, nanyi pia tunawashukuru sana. Kama alivyotangulia kusema mama, tunatarajia kufanya show yetu maalum ambayo inaitwa jina la Twanga Forever au Twanga Pepeta Forever. Kwa nini forever? Kama alivyosema mama, ni bendi ambayo kweli imeanza miaka mingi, imepitia mambo mengi, lakini bado tupo. Kwa kama tupo, tumeshatengeneza bondi kubwa, lakini tumeshatengeneza msingi imara ambao tuna imani ya kwamba hata kesho na kesho kutwa Luizer Mbutu akiwa hayupo, Twanga Pepeta itaendelea kuwepo siku zote. Kwa kutokana na strategic ambazo tumeziweka za kuendelea kurithishana huu muziki wa dansi ndani ya Twanga Pepeta. Kwa hata ukiangalia vizazi vilivyoko ndani ya Twanga Pepeta utaona kuna wale malegendari kina Alichoki, kina Luizer Mbutu, Chini yetu wako kina Charles Baba, chini yetu wako kina Haji Ramadhani, chini ya Haji Ramadhani wako wadogo zetu hawa hapa ambao ukiangalia kiumri utasema kwa nini wanafanya mziki wa dance, lakini ni ambao wameona mbali, kwa kuwa mziki wa dance ni mziki ambao mtu anaimba live, unapiga live, unacheza live, kila kitu unafanya live. Na katika usiku huo wa Twanga Forever, kabla ya siku hiyo ya Twanga, hiyo onyesho ya Twanga Forever, tutafanya listening party, ambapo hii listening party tutaifanya katika ukumbi wa New Meridian Hotel au Club Masai pale Kinondoni. Siku itakuwa ni siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 12, na sasa hivi iko kwenye ukarabati, kwa hiyo tutaendana nayo vizuri. Wao wakati wanafungua na sisi tunafanya listening party. Kwa hiyo pia tunatumia fursa hii kuwakaribisha Watanzania, kuwakaribisha wana Dar es Salaam, kuwakaribisha waandishi wa habari siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 12 ambapo tunakwenda kufanya listening party. Baada ya hapo tutafanya kazi zingine za kijamii tofauti tofauti, tutakuwa tukiwaambia kwamba sasa tunafanya kitu gani. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, huwa mara nyingi tunafanya kazi za kijamii, tunapeleka vitu mbalimbali, misaada mbalimbali kwa jamii yetu, au kurudisha asante kwa jamii yetu ya Watanzania ambao wanatuzunguka au wale ambao wanaendelea kusupport kazi zetu na hata wale ambao hawasupport kazi zetu. Baada ya hapo tutakuja tarehe 17 ya mwezi wa 12, ni siku ya Jumamosi, ambapo tutakwenda kufanya sasa show yetu kubwa ya Twanga Forever. Lakini pia tutaonyesha na video ya hizo nyimbo zetu. Kwa hiyo pia tutazindua na album yetu, itakuwa ni album ya 15 ya Twanga Pepeta. Na katika hii album ya 15 na kuonyesha kwamba tunakuza vipaji, tumewapa pia nafasi ya wadogo zetu na wenyewe wameweza kutunga nyimbo katika hiyo album, ambapo wimbo unaitwa Shobo, wimbo utunzi wake Joshua Mwasasunda, hayo ndo majina ya wazazi wake, lakini majina lake la jukwaa ni Piano au wengine wanamuita Pino. Ametunga wimbo Shobo, ambapo siku ya listening party tutapata pia muda wa kuwaonyesha hii video ya huu wimbo wa Shobo. Uzuri ni kwamba pia huu wimbo wa Shobo aliyotufanyia shooting ya huu wimbo ni mmoja wa wanamuziki ambaye aliwahi kupita Twanga Pepeta akiwa ni dancer.
Walikuwa wanajiuliza kwamba Twanga iko vipi. Mimi sina mengi ya kuzungumza kama alivyosema Msafiri Diouf. Mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wameshazungumzia kuhusiana na hili swala letu la Twanga Forever. Kwa hiyo mimi upande wangu napenda kuwakaribisha tu washabiki wale waliokuwa wanauliza kwamba Twanga album inatoka lini. Ndio hiyo sasa, muda umewasili, tarehe 17 ndani ya Gwambina Lounge. Tarehe 6 waje kuona pale, waje kusikiliza na kuona kitu gani tunachokifanya, kwa sababu tulivyojipanga watu wengine hawajui jinsi tulivyojipanga, tumejipanga vipi. Kwa hiyo vingi watakuja kuviona tarehe 6, alafu tunamalizia na tarehe 17. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha sana. Mimi binafsi katika hii album nimetengeneza nyimbo mbili. Nimetengeneza nyimbo mbili katika hii album. Nafikiri kutokana na umoja wa Twanga Pepeta na jinsi ya mapendo na upenzi wa wanamuziki wenzangu, basi wamenipa upendeleo wa nyimbo mbili. Nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Chombo ya Fundi. Jamani, mbona hiyo Twanga Pepeta, hiyo chombo ya fundi hailali kwa njia, Twanga sugu chombo ya fundi hailali kwa Asha Baraka chombo ya fundi hailali kwa njia, Luizer Mbutu chombo ya fundi hailali kwa njia.
Ya fundi hailali kwa njia hiyo, chombo ya fundi hailali gereji hiyo, chombo ya fundi hailali kwa njia hiyo, chombo ya fundi hailali gereji hiyo.
Tunauliza watatuweza wapi sie? Oh, tulianza zamani sie. Hiyo ndio chombo ya fundi hiyo. Nyimbo ya pili inaitwa Dr. Rubi. Ni wimbo ambao umekaa kwenye mandhari ya kimapenzi, watu ambao wameoana, wanaishi vizuri, walipendana toka nyuma huko mpaka wakafika hatua ya kuoana. Ndugu yangu naye anaitwa Alidi Chokora akaja na wimbo unaitwa Mmbeya. Kwa hiyo yani Kwa mfumo wa sasa hivi jinsi ya maisha yalivyo, ndio tunavyoenda navyo sisi Twanga Pepeta. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha tarehe 6, vile vile tarehe 17 kwenye jambo letu Twanga Forever, na hii itakuwa Twanga Forever haswa kwa sababu sasa hivi hakuna kuondoka mtu hapa. Hapa haondoki mtu. Namwambia kabisa Mama Asha hapa mwenyekiti, haondoki mtu. Unao wao ni mizigo yako hii mpaka mwisho. Kwa hiyo karibuni sana washabiki, karibuni sana wanahabari, muweze kuendelea kutusupport, muweze kuendelea kusupport Twanga Pepeta. Tunatoa shukrani nyingi sana kwenu nyinyi. Asanteni.
Iweje leo nipakazie, unieleze kwa kirefu we dada, keti chini kisha unihadithie, unifahamu sikufahamu we dada, iweje leo nipakazie, unieleze kwa kirefu we dada, keti chini kisha unihadithie.
Unanifatafata, unaniganda kama kupe.
We.
Sema ni nini unataka, ama pesa zangu nikupe, sikuelewi. Mwenzako nina wivu wa mapenzi. Bana, tusicheze bwana. Ni vipande vipande.
Namona sina time wala sina muda, nilikosea namba kuja kwako weka. Usiniseme na kuniponda vibaya mbele ya shoga zangu na marafiki zako, shika zako nami nishike 50 zangu, iweje leo nipakazie.
Ulivyoona nimekupotezea, ukaamua kunifuatilia. Nia yako haikuwa njema, nigombane na familia. Oh, oh,
Oh, oh.
Oh.
unifahamu we.